Na mamkuzi mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni, bila shaka hujambo, nami nakualika moja kwa moja kwenye MshikemshikeViwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika kwenye MshikemshikeViwanjani usiku huu, mimi ni Hassan Ahmed na kusihi tuwe sanjari kutokea sasa mpaka tamati ya MshikemshikeViwanjani. Tuanze kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo. Baada ya klabu ya Yanga kupoteza kwa mchezo wa jana dhidi ya watani wao wa jadi Simba, ofisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe amesema bado wana nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa sababu wamewaacha mbali sana watani wao kwenye alama ambazo wanashiriki kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Mchezo wa mpira ya miguu umeamua. It's not about sisi kufeli au nani kufanyaje, ni football. Football ina result zake, anayejiandaa vizuri anapata matokeo. Kwa sisi kutokea mchezo wa jana tumesema alhamdulillah, tumeridhika na matokeo. Matokeo yale tumetokea pale, tunakwenda kujiandaa sasa kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Ile imeisha, tupo kwenye ligi kuu ndugu yangu. Ligi kuu ni marathon, kuna michezo 30 ya kucheza. Mwisho wa msimu atakayepewa ubingwa ni yule ambaye ana pointi nyingi zaidi ya wenzake. Sitaki kuamini kwamba kwa mara hii msimu huu itakuwa mara ya kwanza mtu anapewa ubingwa wa kumfunga Yanga. Mimi naamini ubingwa wa ligi anaopata yule ambaye ameshinda mechi nyingi zaidi na amekuwa na pointi nyingi kuliko wenzake. Kwa hiyo hiyo ndio focus kubwa ya Young Africans na ndio tunaielekea kutokea kwenye mchezo wa jana, tukiamini tunakwenda kufikia malengo makubwa ambayo tumejiwekea msimu huu inshallah. Kauli ya wanayanga ambao nimeisikia kwa ukubwa wake ni wakiridhika na mchezo, wakiamini matokeo yaliyotokea, aliyeshinda amestahili kushinda, na sisi focus yetu sasa hivi ni kushinda michezo minne iliyobakia tuweze kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Mashabiki wa Young Africans mashabiki wenye uelewa sana na mpira mkubwa, wanaelewa uelewa mkubwa sana na mchezo wa mpira miguu. Mimi niliwahi kumwambia mtu siku moja, capacity ya shabiki mmoja wa Young Africans kwenye kuelewa na kuchambua mpira ni sawasawa na mashabiki 10 wa Makolo. Yaani mchukue shabiki mmoja wa Yanga, akili yake kwenye kuelewa mpira ni sawasawa na mashabiki 10 wa Makolo.
Naam, katika hatua nyingine Ally Kamwe amegusia kwa ufupi mipango yao kuelekea michuano ya kimataifa na hapa anaeleza kwa undani mikakati ya safari kuelekea nchini Nigeria.
Tutawataarifu ndugu zetu waandishi wa habari lini timu itasafiri hapa kuelekea Nigeria. Tutawataarifu pia squad ambayo tutaondoka nayo, lakini pia tutafikia wapi. Tutatoa hizo taarifa rasmi kwenye platform zetu, lakini pia tutafanya press conference before hatujasafiri. Kwa mipango yote ya ndani inakwenda vizuri na ninaamini kabisa mashabiki wa Young Africans jana wameonyesha mfano mkubwa pale Benjamin Mkapa, wamereact very positive. Hakuna ambaye amemtukana kiongozi, amemtukana mashabiki, amemtukana mchezaji. Maana yake wamepeleka ujumbe kwa wachezaji, hata kama inatokea siku wanakuwa na siku mbaya kazini, lakini bado wako nyuma yao, wako wana support na wanawaback kuelekea kwenye mechi zinazofuatia. Kwa hiyo tumetoka pale na funzo kubwa na maandalizi mazuri kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa, na inshallah tutafanya vizuri pia kwenye mchezo huu.
Na mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amesema isingekuwa rahisi kwa Yanga kuifunga Simba katika mchezo wa jana, hivyo timu hiyo ilistahili kupata ushindi waliopata dhidi ya watani wao wa jadi.
Ushindi huu nilikuwa najua lazima tutaupata, kwa sababu nilielewa uwezo wa Yanga sasa hivi kumfunga Simba, hasa baada ya Simba kupata kocha kutoka Brazil. Pira linalopigwa sasa hivi ni Dagno Samba, Dagno Samba. Kwa hiyo hatari sana. Yanga very unfortunate, wanamtegemea mfungaji mmoja Mayele. Simba wafungaji ni tofauti. Leo wamemshika yule Bareki, aka wamefunga watu tofauti kabisa. Ndio uzuri wa Simba hiyo.
Mimi kama mshabiki wa Yanga sishangai sana kwa leo Simba kushinda. Kwa sababu hakuna ubishi kwamba toka 2019 Simba hajawahi kumfunga Yanga. Kwa hiyo tulikokuwa tunaelekea ni kupoteza maana ya ule utani wa jadi. Kwa hiyo kifanya Yanga amefanya jambo jema, kudegea kidogo Simba kashinda ili angalau kuimarisha utani wa jadi.
Presha Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis! Usimkatie mtu tamaa. Ni protector. Akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli.
Naam, kiongozi wa zamani wa klabu ya Simba Idi Kajuna amekipongeza kikosi cha timu hiyo baada ya kupata ushindi mnono dhidi ya mtani wao Young Africans.
Nawapongeza sana wachezaji wa Simba, wamejaribu kuonyesha tofauti kati ya Federation na Champions. Wameweka determinations, wakasema tunaweza, wakaamua, wakaja na moyo kabisa, wakiamini kabisa kwamba Yanga kwao ni timu ndogo sana ukilinganisha na Horoya. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba wachezaji wanastahili pongezi kubwa sana. Technical bench ilijipanga na iliamini katika mifumo yao kwamba inaweza. Na kingine zaidi niseme ni upongezi wa uongozi. Uongozi ulikaa ukatafakari na ukaona ni vyema wanachama wakashiriki vyema, washabiki washiriki vyema, tukaujaza uwanja, na kwa juhudi kubwa za msemaji wa Simba, kijana mdogo mwenye akili timamu, mwenye utimamu na weledi wa kutosha, na ndio maana umeona ushindi ule umeweza kupatikana. Na niseme tu alhamdulillah kwamba Mungu pia alikuwa bado anawapenda Yanga, kwa sababu jana ndio tulikuwa tunavuruga kabisa Yanga nzima, kwa sababu Jean Baleke alikuwa anakwenda kuwaumiza zaidi na kuwafanya wapige goli 4, lakini Mungu alisema hebu waendelee kushikamana na waweze angalau kufanya vyema katika mashindano yao wanaoshiriki.
Naam, wadau na wanachama wa klabu ya Simba Mohamed Soloka na Saidi Muchacho wameipongeza timu yao baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya mtani wao Young Africans hapo jana.
Kwanza jana tumewakanda, maanake ndo kauli yao ilikuwa ni kukanda, jinsi jana tumewakanda wao. Lakini niweze kusema kwamba kwanza tumshukuru Mungu, nimshukuru benchi la ufundi, viongozi wetu, lakini pamoja na wachezaji ambao wamecheza kwa kiwango kikubwa sana siku ya jana. Lakini na sisi mashabiki tumeonyesha na kwamba tukiamua kufanya jambo tunafanya. Tumeshambulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na bahati nzuri tumepata goli mwanzo kabisa. Kwa hiyo jana ilikuwa ni furaha sana. Jana nilitoa ahadi kwamba niliwaambia viongozi kwamba bwana, mimi nitampa Ally Salum 500,000 kama zawadi yangu binafsi kwa namna ambavyo ameperform. Ni chaguo la tatu, lakini amecheza vizuri with confidence, kazuia magoli zaidi ya mawili matatu ya 101. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwake. Kwa hiyo ananidai Ally Salum.
Mkubwa ni mkubwa bwana, hata ufanye nini. Ni Simba ni timu kubwa moja katika Afrika na timu moja inaongoza katika chati, tuko juu. Sasa leo mtani, kila ukiambiwa mtani hawakubali. Na haya mashindano mpaka yeye kuingia kwenye kombe la washindi, mimi ndio nimembeba. Sasa nani mkubwa? Mkubwa ni mimi. Umeona bwana.
Hali ya mashabiki wa Yanga mkoani Kigoma ni hoi bin taban baada ya kupokea kichapo cha mabao 2-0 na hapo jana, ambapo utani wa kulishana chakula na kutembezwa mtaani vimetamalaki. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo kutoka Kigoma.
Hapa si Kibirizi, mahala kulipozoeleka utani wa vipara na chakula. Leo utani huo ulitoweka ghafla, si Simba au Yanga waliopatikana.
Anakula na maganda.
Hapa ni Myasanga, wao wanasema ndio kwanza wanaanza kuasisi utamaduni wa chakula.
Sisi tumesema hawa jamaa pamoja na kwamba tumewapiga, acha tuwape vyakula wafurahi na sisi. Wale waliofunga wataenda kula baadaye, ufutari wafuturu baadaye.
Utamaduni huu udumu, uendelee na usiishe, usikomee hapa, ili vizazi vyetu leo na kesho nao waige mfano huu. Mpira sio ugomvi.
Mpira wa jana kweli saa moja tulilemewa hususani mbele. Alafu isitoshe kocha wetu mwenyewe angempanga mapema Nabi mapema nani Kisinda mapema, nadhani wale nani asingeweza kupanda.
Tukasema hii mechi Hawawezi tukakubali wakaenda kutangazia ubingwa kwetu, lazima wapigwe waende na viulizo.
Goli la Kibu lilikuwa nzuri sana kwa sababu litoka mbali. Tamu lile ni tamu na mshiko ambalo lilionyesha kwamba ubingwa bado kwao Yanga.
Mtaani nako mambo yalifana. Hawa ni vijana wawili wa Simba na Yanga, nao wanatekeleza utaratibu waliokubaliana, mmoja akifungwa.
Au ni utani ambao tumeupanga mimi na jamaa yangu hapa. Yaani hamna shida, ila Mungu anatuona.
Tembeza kuanzia Kibirizi, Bushabani, Gungu, Kikungu na hadi Ujiji mwisho.
Kwa sasa mashabiki wengi hapa Kigoma wa Yanga wameloa na bendera za Simba zipo juu juu zaidi. Hakika kutesa ni kwa zamu. Kwa hisani ya Robertinho na Mgunda, ni Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Naam, tuondoke kifikra na moja kwa moja tuwasili mkoani Lindi baada ya mbabe kujulikana kati ya Simba na Yanga hapo jana. Mashabiki wa Simba na Yanga eneo la Kijiwe Mapira mkoani Lindi wameelezea hisia zao, huku Yanga wakikiri kuzidiwa kimbinu. Muhammad Nyaulingo anakuja na taarifa kamili.
Yes, bwana, hiki ni Kijiwe Mapira. Hapa nilikuja siku ya Ijumaa kabla ya mtanange wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Vibe lilikuwa ni kubwa kweli kweli, lakini leo inaonekana kama vile kumepoa poa hivi, lakini wenyewe watatuambia.
Mchezo wa jana kwetu sisi ulikuwa kawaida, tulijipanga kwa kiasi fulani hivi, ndio maana kuna majembe tulikuwa tumeweka nje, tulikuwa tunaangalia shirikisho ligi ya maana, kwa sababu ligi kuu sisi hatuwezi tukasema tupambane sana mpaka toa mwisho, kwa sababu si ubingwa wa kwetu.
Mimi nimekubali, mtani amejitahidi, amenikamata, mimi nimetulia. Ni kawaida, ni mpira. Kwa hiyo mimi yani kwamba nasubiri kwa hamu finali FA tukutane, asinikimbie.
Sisi tumefungwa na Simba, hatujaloa na wala hatujanyeshewa na mvua. Nakataa aje tu finali.
Hebu tutazame sasa Simba wenyewe ambao wameibuka kidedea. Mzee, ulitamba kweli siku ile.
Sisi tunataka tutangaze ubingwa, tukaambia huwezi kutangaza ubingwa mbele yetu, tutatafuta kwa kutangaza ubingwa. No, wakakoma misuli sema sisi mabingwa. Mechi bado zipo na mechi bado zinaendelea kucheza. Wakijizuka kitawakuta kilichowakuta Jumapili.
Wewe bwana.
Tunabeba kombe hatunashangilia.
Yaani kwa uwezo kwa mpira ambao tumeucheza, wenyewe wanashukuru kufungwa goli chache kwa sababu muda wote wanakoswa wao tu. Huyo Chama sasa nilisema jamani kuna kiumbe kinaitwa Chama. Huyo Chama akipata mpira tu watu wanaanza kuomba, wanakuja wanne wanne na ananyanyasa kama kawaida yake.
Kwa jana kusema kweli moyo wangu ulifarijika sana baada ya kumpiga huyu mpinzani hawa.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Taarifa ya Muhammad Nyaulingo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Nikusihi mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Naam, asante kwa kuendelea kusalia papo. Huu ni MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed na tuendelee na taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo. Mwanariadha Mtanzania Triple G Gabriel Gerard Geay ameshika nafasi ya pili kwenye mashindano ya Boston Marathon yaliyofanyika leo nchini Marekani. Geay ametumia dakika 2 na sekunde 6 ikiwa ni sekunde moja zaidi ya aliyemaliza kinara kwenye mbio hizo Mkenya Evans Chebet aliyetumia dakika 2 na sekunde 5. Mbio hizo za muda mrefu zaidi duniani zimeshuhudia anguko la Mkenya anayeshika rekodi ya mashindano hayo Eliud Kipchoge ambaye amemaliza wa sita akitumia dakika 2 na sekunde 9. Hongera kwa Gabriel, hongera pia kwa Tanzania kwenye mafanikio haya makubwa katika ridhaa kwenye mashindano kwenye riadha kwenye mashindano yaliyofanyika mara 127 mjini Boston. Na tuendelee na taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari hasa kwenye ulimwengu wa michezo na burudani. Tuangazie kile ambacho kimejiri na kuchukua nafasi kwa sasa kule mkoani Morogoro. Mabondia kutoka kambi ya Mandela ambao wanatarajia kushiriki pambano la mfalme kwenye ufalme wake Joseph Mchapeni na Leonard Dedani wamesema maandalizi yao kwa sasa yamekamilika na wanatarajia kuibuka na ushindi mnono katika pambano hilo. Kocha anayewanoa mabondia hao Boma Kirangi amesema mashabiki wa masumbwi Watarajie kuona burudani nzuri kutoka kwa mabondia wake. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga kutoka mkoani Morogoro anakuja na taarifa kamili.
Katika pambano la mfalme kwenye ufalme wake, moja ya mabondia ambao watapambana katika mapambano ya utangulizi ni kutoka katika kambi ya Mandela ambayo iko chini ya kocha mkongwe wa masumbwi. Hapa anamzungumzia Boma Kirangi, lakini hapa niko na moja ya mabondia ambao watashiriki katika pambano hilo. Wao watatueleza maandalizi yao hadi sasa yamefikia wapi, ikiwa zimesalia siku chache kuelekea kwenye pambano lenyewe.
Namalizia, yani naendelea kufanya mazoezi na kumalizia ya kwenda kukanyaga Baburuda. Yani siendi kucheka na wewe. Mimi sina mengi, sina mbambamba, mimi naenda kucheza ngumi.
Mimi nimejiandaa vizuri na namwambia mpinzani wangu Emmanuel Mgogo anajua kabisa ameingia kwenye ufagio. Kwa na mimi sikio nitamfanya kitu kimbaya. Jiandaa, yani nitampiga KO, nitampiga KO mbaya, kila mtu atastaajabu ya Musa.
Sisi hatuongei sana kwa sababu ngumi ni kazi yetu na ngumi ipo kwenye damu yetu. Ngumi tumeicheza, tumeisoma. Sasa tofauti na watu walioigiza kufundisha ngumi. Mimi naona kuna wasimamiaji wa ngumi lakini sio walimu wa boxing.
Ni kocha Boma Kirangi akieleza namna mabondia wake walivyojinoa, lakini akijinasibu mabondia wake kufanya vizuri katika pambano la mfalme kwenye ufalme wake ambalo litapigwa hapa Morogoro. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Tukiwa bado tumeweka nanga mkoani Morogoro kuelekea kwenye pambano la mfalme kwenye ufalme wake, msanii wa Bongo Flava Afande Sele ambaye pia ni shabiki kindakindaki wa bondia Twaha Kiduku amesema anaamini bondia wake atapata ushindi mapema katika pambano hilo. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga anapanda tena jukwaani kutujuza undani wa taarifa hiyo.
Jumamosi ya Aprili 22 ndani ya mkoa wa Morogoro kutashuhudiwa pambano kubwa la mfalme kwenye ufalme wake. Hapa namzungumzia Twaha Kiduku, lakini yatashuhudiwa mapambano mengine ya utangulizi katika siku hiyo. Na hapa niko katika maskani ama eneo analoishi mfalme wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Afande Sele.
Hii ni heshima ambayo binafsi mimi nasema tumeipokea kwa mikono miwili, lakini heshima hii haiwezi kutimia kama tumwangushi mtu mapema sana, yani kweupe, yani kabla ya kuja kucha yani. Mbona sasa kuongea mengi, unajua sisi kuna mtindo wa magoli ya mapema. Kwa hiyo sisi tunataka tutumie ile mtindo wa goli la mapema, unalegea, ukishalegea, show show, unajua mako dinda, mako stamina, unakaa chini, unajua sheria haipingwi. Ndugu zangu, mtu anakaa mapema, njoo tushangweke, Azam wako pale, tuuze masuala yetu manyago duniani haya, alafu huku tuna zile bashasha ziko. Mimi naamini show show, mako dinda, mako stamina, trip mchanga kokoto, unakaa, sheria haipingwi, iko hivyo sio wewe.
Ni Afande Sele, mmoja wa washabiki wa Twaha Kiduku, anakuambia goli la mapema. Cha kufanya ni kuwahi, lakini kama utashindwa kuwahi, lipia kingamuzi chako cha Azam TV ili uweze kushuhudia mpambano huo ambao utapigwa hapa Morogoro. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Bondia Pasco Manyota kutoka mkoani Morogoro ametamba kupindua meza kibabe na kuibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake Ahmed kutoka Dar es Salaam katika pambano la mfalme kwenye ufalme wake pambano ambalo litapigwa Aprili 22 mwaka huu.
Naenda kupindua meza kibabe kwa sababu walikuja mtu wa Dar es Salaam ile mechi iliyopitaga ile nilimpiga kwa pointi, lakini watu wakasema nini, majaji akampa wao, lakini nilimshinda. Ile sio mbaya kwa sababu unapodondoka, unapojikwaa sio ndo kudondoka na kupoteza, kwamba tunajifunza pale tunapodondoka, tunainuka, tunajifuta. Kwa hiyo mechi tena nakuja tena mtu wa Dar es Salaam na nikuta mimi mtu wa Morogoro. Nimefanya mazoezi, niko fiti, yeye aje tupigane. Yaani aje ananikuta mimi nakula miogo, nipo kwa yani kazi kazi, yani akiharibiki kitu, kazi kazi. Ya, niko fiti na najiandaa vizuri na pia zimebaki siku chache. Kwa hiyo zimebaki siku chache, mimi hapa tayari namsubiria yeye kuja kumpiga tu. Mimi na promise mashabiki zangu wote wote ambao wale mashabiki zangu wa damu kabisa wakae mkao wa kula.
Naam, tuhame hapo tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari, na kwa sasa tuangalie michuano ya Ramadhani Cup ambayo inafanyika Dar es Salaam. Kuelekea kwenye hatua za mwisho za hitimisho kwa maana ya fainali za michuano ya Silent Ocean Ramadhani Cup, mkurugenzi wa kampuni hiyo Mohamed Soloka ametanabahisha ya kwamba mchezo wa utangulizi utapigwa kati ya Silent Ocean na Azam Media Limited.
Mashindano yamekuwa bora, kasoro ni chache tu za kawaida za kibinadamu, Lakini overall, yani ukiangalia kwa ujumla wake mashindano yamekuwa mazuri. Tumeona watoto wazuri wanaocheza mipira vizuri sana. Tumeona watu kutoka sehemu mbalimbali, kuna watu kutoka Uturuki, kuna kutoka Uingereza. Of course katika hatua za mwisho tutawazungumzia, wamekuja wanaangalia vipaji. Silent Ocean siku zote si watu wa polepole, ni watu wa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo tutafanya kitu kingine tofauti kabisa kuelekea kwenye fainali. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa sana, siwezi kuyasema, lakini itakuwa ni tofauti, ina mambo mengi. Tutakuwa na watu wengi wa mpira kutoka sehemu mbalimbali watakuwepo. Panga vizuri, mimi mwenyewe nikiwemo kwenye hiyo game, Mungu akinijalia afya na pasha pasha sana. Mkurugenzi mwenzangu Salah Said Mohamed naye atacheza katika mechi hiyo. Na imani tutakuwa na mtanange mkubwa kupambana na kina Baruani kina Patrick na wengine kwenye mechi hiyo ya ufungue, yani kuelekea kwenye fainali.
Na naamini kabisa kwenye mechi hiyo lazima nitakuja kuwanyanyasa sana. Mwisho wa Mshikemshike Viwanjani kwa leo, mimi Hassan Ahmed, asante na nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha wala mazonge ndani yake.